Mwezi wa tatu.
Kwanza kwa jina naitwa ndugu Frank Kaswalula. Ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kiongozi katika eneo nililopo ambalo si lazima sana nilitaje. Swali lako ni zuri kwamba kuelekea mechi za Simba na Yanga ambazo hivi siku chache ambazo zijazo, tunatarajia kwenda kuwa na mechi hizo mbili, kwa maana ya Simba wataanza kama sikosei itakuwa tarehe 29 wakicheza na Al Ahly, lakini pia Yanga nao ni tarehe 30. Wote hawa watakuwa nyumbani wakicheza pia na Mamelodi. Sasa nini hasa ambacho mimi naweza kusema kuelekea hizo mechi mbili? Kwanza niseme kitu kimoja. Mechi hizi zote mbili ni kubwa. Kwa maana moja, ukubwa wake hautokani tu na hawa wageni wanaokuja kwa maana ya Al Ahly, kwa maana ya Mamelodi, lakini pia ukubwa huu unajidhihirisha kwa maana pia ya timu hizi mbili za Tanzania ambayo ni Yanga kwa maana ya wananchi pamoja na Simba Sport Club. Kwa ni mechi ambazo zinaenda kukutanisha majiant wanne wote. Lakini ukitazama katika mechi hizi mbili, kama nilivyokwisha kusema awali kwamba mechi inayo kwenda kuanza kuchezwa ni kati ya Simba mwenyeji na Al Ahly. Lakini utaona sasa kwenye vinywa vya watu, kwenye mitandao imetawala sana mechi ya Mamelodi na Yanga. Lakini kutawala kwake pengine naweza nisizungumzie kwa kina, lakini nikaona pengine ni kutokana na wote hawa wawili kwanza kukutana, kwamba unapozungumzia Yanga kwa kipindi hichi ni timu kubwa Afrika, ni timu kubwa, na ukiwatazama Yanga wa miaka 5 iliyopita, ukiwatazama Yanga wa miaka 4 hadi 3 iliyopita, si Yanga hawa tunawazungumzia leo. Kwa mimi binafsi kwanza kabisa nipende kusema sisi ni Watanzania. Sasa kuelekea mechi hizi mbili, na inatakiwa tuweke malengo ya pamoja. Malengo ya pamoja kwa maana ya tusitazame Yanga kama Yanga, tusitazame Simba kama Simba, lakini tutazame nchi kama nchi, kama ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa akiwezesha mara kadhaa katika hizi timu zetu kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia hata timu ya taifa. Sasa kwa kuelekea mechi hizi mbili zijazo, maoni yangu ni yapi? Nadhani mimi maoni yangu yajikite katika performance, Nikiwatazama Yanga, nikiwatazama Mamelodi, naweza nikawa kinyume kidogo na mitazamo ya watu wengi ambao wao wanaona kama Yanga ni kibonde kwa Mamelodi. Hilo kwanza naomba niliweke sawa kwamba jambo ambalo linaenda kufanyika kwenye uwanja wa Mkapa kwa dhidi ya Yanga na au Mamelodi, mimi natarajia kwamba Yanga inaenda kupata ushindi wa tofauti ambapo kila mtu hatoamini. Na mitazamo ya watu wanaitazama Mamelodi ni kama kwamba ni timu ambayo haiwezi kufungika, lakini lazima turudi nyuma tuangalie kwamba Mamelodi ana ligi yake kwao, lakini pia na Yanga ana ligi yake kwenye nchi yake. Kwao sioni sehemu ambayo inawafanya watu waone kwamba Yanga inaenda kupoteza dhidi ya Mamelodi. Lakini kikubwa tu ni kwamba inahitaji to create tension kubwa kwa maana ya kuzipromote hizi timu zetu. Wachezaji huwa wanaandaliwa zaidi na kocha. Lakini haitoshi tu kuandaliwa na kocha. Sisi kama wachezaji wa 12 tunahusika zaidi kwenye saikolojia ya wachezaji. Watakapokuwa wanaona wachezaji mitandaoni tunawazungumzia positively, in a positive way, tunajaribu kuizungumzia Yanga kwa ukubwa, kuona wao mindset zao zinajenga nguvu kwenye miili yao, kwa maana ya kwamba sasa wanaenda kutuaminisha kile kitu ambacho tunakiamini sisi kwamba kinaenda kutokea. Kwa hiyo mimi nitegemee kwamba Kati ya Mamelodi na kwanza na hao Yanga, mimi na imani kwa siku hiyo Mamelodi wanaweza wakala goli hata tatu mtungi, hata nne zinaweza zikafika.
Okay, kwa kumalizia sasa tukuulize swali jingine hapo kwamba unafikiri Yanga atakuja na kitu gani tofauti kumchanganya Mamelodi ikiwa ametoka kufungwa na Azam akiwa hapa Tanzania, kwamba ataingia vipi katika gemu hii baada ya kuwa amefungwa na Azam Sport Club ya Tanzania?
Yanga ukiacha tu kufungwa na Azam, kufungwa na Azam ni jambo la kawaida, lakini mimi nachoamini Yanga itaingia uwanjani kupambana. Itaingia uwanjani kupambana kutokana na umuhimu wa mechi na inaanzia nyumbani. Kwa Yanga wanalenga zaidi kwenda kuimaliza mechi kwa Mkapa. Wanaenda kuimaliza mechi kwa Mkapa. Kwa nikiwatazama Yanga kwa siku hiyo watakavyoingia, wataingia na tension kwanza kwa dakika za mwanzoni kabisa kutaka kupata matokeo ya haraka. Kwa mimi na imani ndani ya dakika 25 za mwanzo Mamelodi anaweza kama amechezea hata goli mbili, na uhakika huo.
Hiyo ni nzuri. Swali jingine kwamba ni kwa nini mechi ya Mamelodi ni maarufu, mechi ya Mamelodi na Yanga ni maarufu zaidi ya ile ya Simba na Ahly ambayo ndiyo itakayoanza tarehe 29.
Ni sahihi kabisa kwamba kati ya mechi hizi mbili ambazo nimezitaja kuna moja inaanza tarehe 29 ambao ni Simba na Al Ahly, lakini kuna Mamelodi na Yanga ambao inachezwa tarehe 30. Sasa ukitazama katika mechi hizi mbili tofauti unaona kwamba tensheni kubwa sana ya mashabiki, lakini pia tu sio mashabiki, hata watu ambao wako ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania kuelekea mchezo huo wa Mamelodi na Yanga unaonyesha kuwa na mtazamo mkubwa, unaonyesha kuwa na fikra nyingi zinazoibuka kutoka kwenye vinywa vya watu na kwenye akili za watu kutokana na kwanza, kama nilivyokwisha kusema awali, Yanga ni timu kubwa kwa sasa, Mamelodi ni timu kubwa, lakini ukiangalia kabla ya kuchezeshwa kwa poti hizi kulikuwa na maneno kutoka kwa washabiki mengi sana, hata kwa viongozi, yaliyokuwa yanapeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu kwamba wanaomba sasa wapangiwe Yanga na Mamelodi. Sasa Mamelodi nao kusikia kitendo hicho cha kwamba wanaomba Yanga wapangiwe na wao, na kweli ilivyochezeshwa poti ikaonekana kwamba Yanga imepangiwa na Mamelodi. Kuanzia pale kwenye vile vinywa vya nyuma, na ndio maana ukiangalia kuna clip utaziona zinarudi nyuma kwamba mashabiki wanazungumzia kuhusu kuomba wapangiwe na Mamelodi. Sasa walivyokuja kupangiwa na Mamelodi ndo habari ya mjini ikaanzia hapo kwamba kwa kuwa mliomba kupangiwa na Mamelodi, basi tunataka kuona mnatuaminisha kwamba hii mechi inaenda kuwa na ukubwa kiasi gani. Sasa na wachezaji nao kuanzia pale kwamba baada ya Mamelodi kupangiwa na Yanga habari ikazungumziwa sana, na ilizungumziwa kutokana na kama nilivyosema kwamba kwa sababu ya yale maombi ya mashabiki na baadhi ya viongozi ambao walikuwa naomba kama wanawasikia CAF wawapangie Mamelodi. Kwa manake ile ilikuwa ni promotion, na kitu chochote ambacho kinakuwa katika promotion manake lazima kitrend zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya sababu ambayo inaweza ikawa inapelekea kwamba hiyo mechi izungumziwe zaidi.